Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, bila shaka wengi tumekuwa tukisikia wachambuzi wengi wakizungumza habari za kidunia na matukio ambayo yanatokea duniani. Sasa kwa mujibu wa wasomi wa nyakati na mazingira, wanatufahamisha ya kwamba rais huyu wa Marekani ambaye karejea kwa awamu hii ya pili, Bwana Donald Trump, huyu ndiye atakayekuwa rais wa mwisho wa Marekani. Kwa nini wanasema hivi? Huyu ndiye atakayekuwa rais wa mwisho wa Marekani. Ndio maana tunavyoshuhudia anakata misaada katika baadhi ya mashirika na taasisi, tusione ni kwa bahati mbaya. Anachokifanya anajua nini anafanya. Hatujiulizi tu kwa nini kamweka Bwana Elon Musk pale kwenye kitengo sasa hivi. Hizi ni harakati zake za mwisho ku complete mission, na watu wanasema, walimu wetu wakubwa, kwamba huyu ndiye rais wa mwisho wa Marekani. Unajua kitu kimoja, habari hizi za dunia, tunao wachambuzi wetu wengi sana ambao wanachambua habari za dunia, na sisi sio bora kuwazidi wao, lakini nipo hapa kwa ajili ya kuambia kitu kimoja. Hakuna anayejua siri za hii dunia isipokuwa aliyeiumba Allah. Mungu ndiye anayejua siri za hii dunia. Wachambuzi wengi wanachambua, lakini lengo la kinachoendelea pale Palestine huwezi kuambiwa lengo ni nini. Wanakuchambulia habari za Ukraine na Russia, huwezi kuambiwa lengo ni nini au hatima ni nini, lakini utasikia wakichambua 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 wakichambua, ila lengo huwezi kuambiwa ni nini. Sasa ndugu zangu, hatuwezi kupata ukweli wa kinachoendelea na kinachofuata katika huu ulimwengu tukaihama vitabu vya Mwenyezi Mungu, tukavihama hivi vitabu. Tunajidanganya nafsi zetu. Yanayoendelea kutokea pale Mashariki ya Kati, Israeli ya leo, yote yale yapo katika dini yetu, vitabu vyetu vya Mwenyezi Mungu vimezungumza, kwa sababu kila mtume huko nyuma alikuwa anapelekwa pale. Kwa ni wazi kila habari zipo. Mtume Nabii Daudi kaishi pale ardhi ile, Nabii Nuhu kapelekwa pale, alikuwa anaelekezwa aende pale, Nabii Luti wanaelekezwa aende pale, Nabii Ibrahim aende pale, Masihi bin Maryam pale, Mtume sallam pale, kila mtume kapitia pale. Kwa habari za pale zipo katika kitabu. Kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba Donald Trump pamoja na watu wake wale kina Netanyahu wale, kwa mujibu wa vitabu vyetu vya dini wametajwa kwa jina la, kwa si Waislamu wameitwa kwa jina la Yaajuja wa Maajuj, na kwa upande mwingine wa Kristo wale wameitwa kwa jina la Gog and Magog au Gogu na Magog. Hawa kazi yao kubwa ni kufanya ufisadi. Sasa hivi wako kwenye mission moja ya kukamilisha kwenye maandalizi ya kumleta yule masihi wao. Masihi huyu ni wa uongo. Masihi wa kweli ni nani? Masihi wa kweli alikuwa ni mtoto wa Maryam. Sisi huku tunamuita Isa bin Maryam alayhi salam, ama wengine wanasema nyinyi upande wenu mnamuita Yesu. Sasa yule ndo alikuwa masihi wa kweli, lakini alikataliwa na wale kizazi cha Yakubu. Waliomkataa Mwenyezi Mungu akawaletea mtihani kwamba tutawaleteni huyo masihi wa uongo ambaye mnamtaka nyie. Kwa huyo masihi wa uongo ndiye anayeandaliwa makazi pale. Ndio maana hata ajenda zao pale utasikia wanazungumza kwamba tunamwandalia makazi masihi Mesia. Kwa hivyo huyu Trump kwenye kile ambacho kinaendelea pale, na juzi tumeona kuna vita imetokea pale, wamewapiga wale Yemen.
Wale mabwana, kitu ambacho wanataka kukifanya pale sio tu kutengeneza taifa la Israeli, bali wanataka watengeneze taifa kubwa kabisa linaloitwa Greater Israel, ambapo lazima wamege maeneo katika baadhi ya mataifa. Ndio maana wanawashambulia Yemen, wanawashambulia Gaza, wanawashambulia Gaza. Washamaliza, washachukua maeneo Gaza. Kinachofuata sasa hivi ni wanapambana kutaka kuchukua maeneo katika nchi zingine. Jordan ipo kwao tayari. Wanachokitaka sasa ni kumega maeneo. Hasa hawa wa Yemen wanasapotiwa na wa Irani. Kwa hivyo lazima wawafubaze huku. Hawa ni mahasimu wao. Na hawa Yemen, kumbuka, ndio ambao wanamiliki ile Red Sea, eneo la Bahari Nyekundu. Kule ndio ambako wenyewe wanapitisha vitu vyao kwenye meli. Hawa Yemen ni watu wa Irani. Kwa hivyo wanazuia zile meli zenye vile vitu zisipite, wameweka ukingo, kizuizi. Marekani hataki kuzuiwa. Kwa mwisho wa siku panatokea mapigano, panatokea vita. Lakini tujue kwamba hawa wanaofanya haya ni Juja. Juja hao hao ndio wanaofanya yale yanayoendelea pale Ukraine. Wanajua Juja kwamba katika nyanja za vita, ili uweze kuwa uwe powerful, lazima uweze kucontrol ile Black Sea. Yaani kwenye battlefield ya vita, mtu anayemiliki Black Sea, Crimea, huyu mtu akianzia pale kumtoa kwenye engo ya kivita kumshambulia itakuwa ni kazi ngumu sana. Na ndio maana hawajuja hawa, hawagogo hawa wanapambana kumvuta Ukraine kwao ajiunge nao, kwa sababu pale tayari washakwenda kupandikiza kizazi viongozi wao pale. Yule Zelensky yule ni mtu wao, ni Myahudi mwenzao, ni Juja. Kwa hivyo wanapambana sasa hivi kutaka kumvuta yule Ukraine kwao ili ije kuwa rahisi kwao kwenda kuchukua ile Crimea, kwa sababu Putin kaichukua ile Crimea kutoka mwaka 2014. Kwa hivyo wanamvuta Ukraine aje kwao ili iwe rahisi kwao kuichukua ile Crimea, kitu ambacho Putin ni anafikiria mbali, amegundua wazi kwamba hii inapigwa changa la macho. Ndio maana anaweka ulinzi kuwazuia Ukraine wasijiunge na Ulaya, wasijiunge na hawa jumuiya ya Ulaya na NATO, wasijiunge huko. Kwa hiyo Putin yupo kwenye haki kwenye kupigania hili jambo. Lakini athari za hawa jamaa, ufisadi wanaofanya katika dunia unakwenda kusababisha kitu kibaya na kigumu sana. Kwa sababu gani? Kuna hatari kubwa mno ya kuingiza dunia katika vita vikuu vya tatu vya dunia. Kwa sababu kuendelea kwao kushikamana, kuendelea kwao kupigana pigana na Urusi, Ukraine, itafika wakati itakuwa vita kubwa. Na kwa sisi ambao tunafuatilia nyakati, ufisadi of course wa hawa Juja na hawa Gogo hawa umeenea sana katika maeneo mengi sana. Hata hii vita ya Kongo, vita ya Somalia, hii vita ya Kongo pia, hii vita ni sababu kubwa ni hawa hawa Juja au Gogo. Wao wanataka madini yaliyopo Kongo. Watafanyaje? Lazima wawagonganishe nyinyi, yani wawagawanye ili siku wakitaka kutuku wenyewe wana maslahi yao. Kwa muda ambao nyinyi mko bize mnagombana, wao wanatekeleza nini jambo lao. Ndio maana leo wanapambana saizi, wanataka wafanye mazungumzo na uongozi wa Kongo ili waweze kuchukua madini na vitu vinginevyo. Kwa ndugu zangu, hawa jamaa, huyo Trump, hawa kina Benjamin Netanyahu na wengineo wote, asili yao wanatokana na dola iliyokuwa ikiitwa Khazari, ambayo hiyo dola kiasili ni dola ya kipagani, ambayo makao yake makubwa wakati huo ilikuwa katika milima ya Caucasus, yani mountains. Tulisoma huko nyuma kwamba Juja walifungwa katika hiyo milima. Kwa hivyo asili ya hawa ni Juja. Leo wanajiita wakazi wengi wa pale Israel wanajiita Wazayuni, ndio hao hao Juja. Wanajiita Ashkenaz, ndio hao hao Juja. Kwa hivyo harakati ambazo zinaendelea kutokea duniani kwa sasa hivi ni maandalizi ya pale Mashariki ya Kati yale ya Palestini na Israel, Ni maandalizi ya kuja kwa Masihi Dajjal, Masihi wa uongo, mpinga Kristo, Antichrist. Ndio maandalizi yake. Na kile ambacho kinaendelea kule Ukraine, kile kina uwezo mkubwa wa kuzua World War 3, vita kuu ya tatu ya dunia, ambayo ikipiganwa hiyo itaondosha miundombinu mingi sana katika dunia ambayo tunayo leo. Baada ya kupigana World War 3, ndicho kipindi ambacho atajitokeza huyu Masihi Dajjal na kuweza kuisaidia Israel wakati huo ishinde ile World War 3. Ikishinda manake itakuwa ndio inatawala dunia. Kwa mtawala atakuwa ni yeye. Baada ya hapo tutangojea ujio wa Masihi bin Maryam. Baada ya kuja Masihi mpaka anakuja, tusitarajia akifika atakuta ndege zinatembea angani. Tusitarajia akija atakuta magari yanapita barabarani au unapita na bodaboda. Tusitarajie hivi vitu mpaka Masihi anakuja. Maisha yetu haya yatakuwa yamesharejea kama maisha ya manabii huko nyuma, kwa sababu miundombinu yote itakufa ya umeme, nini, network yote hii itakuwa hamna tena. Kitakachoiondosha hii ni nini? Kitakachoondosha haya ni hii vita kuu ya tatu ya dunia. Sio siri kwamba hata huko Afrika wengi tunategemea kila kitu kutoka ng'ambo. Kwa hiyo ni wazi watakapoanza kupigana wale, vitu vingi vitashinda kuja huku. Kumbuka huo umeme wenyewe mpaka ufanye kazi lazima upitikie kwenye mafuta, sio vitu gani, mpaka una mitambo ile ifanye kazi na kadhalika. Hasa yale mafuta yatakapokuwa wanapigana wale, yatakuwa huku hayaji, yaliyokuwepo yataisha pia, shekhe, wakati utafika. Na kule Ulaya, kwa mujibu wa wazee wetu wenye elimu ya akhiru zamana, wanasema Ulaya ndio patabakia magofu magofu magofu. Na ndio maana wakazi wa Ulaya kama hivyo kina Emmanuel Macron wa Ufaransa na kina Trump wanafanya maandalizi ya kuandaa pale Mashariki ya Kati kama sehemu yao mbadala ya kuja kuishi, kwa sababu wanajua wakishakiamsha kule na Ukraine na Russia, mabomu yale ya kisasa ya nyuklia yakianza kutupa Ulaya, patabaki geresha. Russia ikiungana na China na Korea Kaskazini, unafikiri nini kitabaki? Patabakia maghashi kule. Kwa hiyo ndugu zangu, ni machache ni haya, lakini mengi zaidi yatakuja kutokana na muda unavyozidi kwenda kuzungumza juu ya matukio ambayo yanaendelea kutokea katika dunia ambayo mimi na wewe leo tunaishi. Ni muhimu sana kujua vitu kama hivi. Hakuna anayeweza kukupa habari clear na lengo ila vitabu vya Mwenyezi Mungu. Tusiepuke haya mambo tukasema ni mambo yatakaa kisiasa. Wanachambua chambua hivi kama vile mpira, wanakuchambulia chambulia alafu wanakuacha hewani, hamna kinachoendelea. Kwa hiyo tujitahidini sana kuwa ni watu wa kutafuta mambo kama haya katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, tupate kujua nini sababu. Kama una swali inshallah, karibu kwenye kuuliza, uliza, na kama una jambo ungependa tuweze kulifuatilia, tulitolee ufafanuzi kwa mujibu wa vitabu, tulikomendie hapo, comment hapo kwenye section, comment section, tutaliangalia, tutalifuatilia. Mimi niwatakieni tu assalamu alaikum.